Mimi naitwa Josephat Charles Njige, ni mkurugenzi wa shule ya Cambridgeshire English Medium Pre and Primary School, shule ambayo iko katika manispaa ya Kigoma Ujiji katika kata ya Businde. Historia ya shule hii imeanza kama kituo cha kulelea watoto wadogo tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 2014, na kipindi hicho ilikuwa ni muda mfupi baada ya mimi kuingia mkoani Kigoma mwaka 2012 nikibadilisha makazi kutoka Kahama kuja Kigoma. Nilipofika Kigoma nimekuja na wazo la kuanzisha huduma hii ya shule, na baada ya kujiridhisha eneo ambalo niliona linafaa, nikawa nimeanza kituo cha kulelea watoto wadogo cha kutwa kinachoitwa Cambridgeshire ambacho kiliendelea mpaka mwaka 2016 ndipo kikawa kimepata usajili, kikapata usajili wa namba 0772/000772. Kituo hiki kilianza kikiwa na mtoto mmoja pamoja na mwalimu mmoja, na kwa ujumla nilianza nikiwa na shilingi milioni 3 ndio ulikuwa mtaji ambao ulianza katika shughuli hii. Lakini kwa neema ya Mungu tukajikita katika kuwahudumia watoto vizuri kwa weledi, kwa kuzingatia taaluma, na mpaka tunamaliza mwaka 2014 tulikuwa tuna watoto 11, na mwaka uliofuata mwaka 2015 mpaka tunaumaliza tulikuwa na watoto 82. Mwaka 2016 tumefunga mwaka tukiwa na watoto 160, na 2017 watoto waliongezeka wakafika 350. Mwaka mmoja baadaye, kwa maana ya mwaka 2018, watoto wakawa ni 450. Idadi iliendelea kuongezeka mwaka 2019 kufikia watoto 667, na mwaka 2020 watoto tulikuwa nao 690, na tumeendelea na moto huo huo wa ongezeko mpaka mwaka 2021 tukiwa na watoto 794, na mwaka huu tuna watoto 918. Na mwaka huu tayari tumetoa zao la kwanza la darasa la 7 ambao wamemaliza mtihani wao hivi karibuni, na hivi karibuni tumefanya mahafali ambayo tunamshukuru Mungu kwa hatua tuliyoifikia. Haikuwa kazi rahisi, ilikuwa ni kazi ngumu wakati tunaanza, hatukuwa na facilities za kutosha, lakini mpaka sasa tumeshajenga vyumba vya madarasa 14, tuna mabweni ya wasichana na mabweni ya wavulana, tuna jiko, tuna ofisi, tuna vyoo vya kutosha vya wanafunzi na vya watumishi pia. Ingawa bado tunaendelea na ujenzi wa miundombinu, lakini tunamshukuru Mungu. Katika siku zote imekuwa ni dhamira yangu kwamba tuweze kuwasaidia watoto wa Kitanzania waweze kujua kusoma na kuandika na kuondokana na ujinga kama Mwalimu Nyerere, mwasisi wa taifa letu la Tanzania, alivyokuwa na ndoto ya kumuondoa ujinga. Na nilipata maono haya nikiwa nikifanya katika shule mbalimbali kama mwalimu na nikishiriki kusimamia mitihani ya taifa wakati mwingine, nilipokuja kugundua kwamba watoto wengi wanakuwa na changamoto ya kutokujua kusoma na kuandika, hasa awali darasa la kwanza, la pili na la tatu na la nne. Niliona na kwamba nami nitoe mchango wangu nipate kushiriki katika ujenzi wa taifa letu. Kweli tumeenda vizuri na tumejitahidi sana, na kila tunapomaliza mwaka huwa tumeshafanikiwa darasa zima kuhakikisha kwamba kila mtoto anajua kusoma na kuandika na ameshapata stadi zote muhimu anazotakiwa kuwa nazo, ikiwa ni pamoja na kujua hisabati, Kiingereza, maarifa ya jamii, sayansi na masomo mengineyo. Na hii ndio imekuwa siri yetu katika ufaulu wetu kwenye madarasa yote, huwa tunafaulu kwa kiwango cha alama A, na katika mitihani mbalimbali tumefanya hivyo. Kwa mfano mwaka 2019 baada ya shule yetu kuwa imepata usajili mwaka 2018 kama shule ya awali na msingi. Sasa mwaka 2019 tulipata nafasi ya kufanya mtihani wa darasa la 4, mtihani wa upimaji wa taifa wa darasa la 4 kwa mara ya kwanza. Katika mwaka huo shule yetu kiwilaya ilikuwa ya kwanza kati ya shule 46 zilizoshiriki katika wilaya yetu ya Kigoma, na katika mtihani huo kwenye nafasi ya kimkoa tukawa wa pili kati ya shule 625, na kitaifa tukawa shule ya 11 kati ya shule 14,312 zilizoshiriki mtihani huo mwaka huo. Na ingawa tulifanya kazi tukiwa na tarajio la kuingia kwenye top 10, lakini kwa sababu unajua hatukuwa peke yetu, shule zingine pia zinafanya kazi, lakini tuliendelea kupambana pasipo kukata tamaa. Mwaka uliofuata, mwaka 2020, tulirudia tena kufanya mtihani huo wa upimaji wa taifa wa darasa la 4, na shule yetu ikashika nafasi ya kwanza kiwilaya kati ya shule 48, zikawa zimeongezeka shule mbili mwaka huo uliofuata baada ya mwaka wa 2019, na tukashika nafasi ya kwanza kimkoa kati ya shule 629 zilizoshiriki mtihani huo katika mkoa wetu wa Kigoma, tukishika nafasi ya 14 kitaifa kati ya shule 14,514 zilizofanya mtihani huo. Bado tuliendelea kuweka malengo na taraja la kuendelea kufanya vizuri, kuingia top 10, hatukukata tamaa. Mwaka 2021 tulirudia kufanya mtihani huo huo tena, na shule yetu kiwilaya ikawa ya kwanza kati ya shule 47, na tukashika nafasi ya pili kimkoa kati ya shule 620 na zilizofanya mtihani huo, na kitaifa tukashika nafasi ya 21 kati ya shule 14,144 zilizofanya mtihani huo. Tulikuwa tumefanya kazi mwaka huo, ndio mwaka ambao tulikuwa tumefanya kazi kwa bidii na kwa juhudi ya juu sana kuliko miaka mingine, lakini tukajikuta tukiwa na nafasi ya 21 kitaifa, ingawa kimkoa nafasi ya pili na kiwilaya nafasi ya kwanza kwenye shule zenye idadi ya watoto 40. Bado tumerudi kufanya tathmini na kuweka mikakati zaidi. Tunaamini mwaka huu tutarudia kufanya mtihani wa kitaifa wa darasa la 4, na tayari tumeshafanya mtihani wa kitaifa wa darasa la 7. Tunaendelea kumtegemea na kumtumainia Mungu ya kwamba Mungu atatusaidia na kutuwezesha kwamba hatimaye ndoto yetu itakuja kutimia kuwa top 10 na kumaintain kuingia top 10 mara kwa mara. Katika mitihani hii, katika mchakato wa kuandaa wanafunzi kushiriki mitihani ya kitaifa, tumefanya mitihani mbalimbali ya ndani na ya nje tukitumia kampuni kama kampuni la Mofeti mara kwa mara, na mwaka huu tumetumia Personal na makampuni mbalimbali ikiwemo mitihani ya moko ya mikoa na kadhalika. Tumeona watoto wetu wakifanya vizuri na tuna matumaini mwaka huu watafanya vyema zaidi. Ni matarajio yangu kwamba kusudi langu ni kuifanya Kigoma tufanye utalii wa kielimu, kwamba watu waweze kutoka mikoa mbalimbali kuja Kigoma kuona watoto wao, kuleta watoto wao wakati wa visiting day, wakati wa mahafali na wakati wa matukio mbalimbali ya shule, nikiamini ya kwamba shule ni sehemu moja wapo nzuri ya kufanya utalii, na mimi nilikusudia sana kuchangia kukuza utalii wa Kigoma kwa njia hii kupitia kutoa elimu, kutoa taaluma bora. Kwa nikiamini ya kwamba huko mbeleni tunakusudia kuvuka mipaka, tunakusudia kwamba tunaweza tukawapata wateja kutoka Burundi, Kongo na nchi za jirani, ikiwa tu watatamani kujiengage kwenye mfumo wetu wa English medium. Tunaamini mfano nchi ya Rwanda sasa wanatumia Kiingereza, walisha shift kutoka kwenye Faransa, wanatumia pia Kiingereza, Kiswahili kinatumika.
Burundi hivyo hivyo na Kongo ni hivyo hivyo. Kwa hiyo tunaamini kwamba siku moja tunaweza tukawa tunapata wateja kutoka ng'ambo ya nchi baada ya taratibu za kiuhamiaji kukamilika, tutapata mwongozo. Lakini achilia wanafunzi kutoka nje ya nchi, ndani ya nchi yetu tu, katika mikoa yetu Mwanza, Dar es Salaam, Arusha, Mbeya, Tanga na mahali mbalimbali. Tunaamini kwamba kadri tunavyoendelea na kadri tunavyoendelea kuweka mikakati, tutawavutia watu wengi na kuwashawishi kuja sasa kuwekeza Kigoma. Na tunaishukuru serikali kwamba inapozidi kusisitiza kwamba imekusudia, hasa serikali yetu ya awamu ya sita chini ya mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan, kwamba amekusudia kuifanya Kigoma kitovu cha kibiashara. Kwa kuwa ni Kigoma inaenda kuwa kitovu cha kibiashara, ni dhahiri ya kwamba tutavutia watoto kutoka sehemu mbalimbali ya nchi yetu ikiwemo Zanzibar pia. Nasi hatutalala, hatutarudi nyuma, tutapambana usiku na mchana. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwakaribisha watu wote mbalimbali wanaonisikiliza, wanaonitazama, kuleta watoto wao Kigoma, kuleta watoto wao katika shule ya awali na msingi Cambridgeshire. Ni sehemu nzuri, ni shule yenye mandhari mazuri, yenye malezi mazuri, ni shule ambayo ina uongozi mahiri, ina watumishi na walimu wenye sifa stahiki, na tunajitahidi kuendana na mabadiliko ya kitaaluma yanayojitokeza ndani na nje ya nchi yetu, na tunajaribu pia kuangalia na kubuni ni vitu gani ambavyo watoto wanaweza kuvipata na kuwa navyo, wanatakiwa kuwa navyo, achilia mbali masuala ya kitaaluma, mfano masuala ya karama, vipawa, talent, vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunajaribu kumwandaa mtoto katika kila engo ili kwamba huku asipokuweko huku basi atakuweko kule. Wako wajasiriamali, tunajaribu pia kutengeneza ufahamu wa kijasiriamali kwa watoto ngali wadogo, kuwajengea hali ya kujiamini na nini. Watoto wetu wote kuanzia kindergarten waongea Kiingereza, wanajieleza. Tumewazoeza kufanya presentation tangu shule ilipoanza. Kila siku asubuhi tuna muda mtoto mmoja anasimama mbele ya wengi, wanafunzi wote, anatoa mada yake aliyoandaa ili kuwashirikisha wenzake kila anachokijua.
Hello, hello. My name is Ephraim Madam Kindi. I am schooling at Cambridgeshire English Medium Primary School. I am in standard 6 and I am 11 years old. I have come here to speak a little bit about our school. Our school is the best school which I have ever seen. That I can say, I mean. It is because all examinations which my fellow pupils do perform. No one who fails. If fails, we try to turn him on the way which the teachers try to turn him on the way which he will perform. So, for instance, in grade 4, while they're in grade 3, some were failing, some were performing. Now this time they're in grade 4, they are leveled, all of them. In all external examination, they are performing. Every day they are performing. So we are expecting on national examination, they perform better than all days. So you're welcome to Cambridgeshire.
Na hii tumeona imekijenga sana hali ya kujiamini na nini, na tunaendelea kufanya makubwa na zaidi, na tunaendelea kubuni vitu mbalimbali kwa lengo tu la kumfanya mtoto awe smart kabisa. Na kwa mantikio, ningependa kuwakaribisha wazazi wote ambao watoto wao wako mbali ama wamepeleka watoto mbali nje ya Kigoma, na wale ambao hawajafika Kigoma, tumia hii ndio fursa ya kuja Kigoma pia. Unapomleta mwanao, najua hutajuta. Cambridgeshire inatoa elimu bora na kwa viwango vya hali ya juu sana, lakini kwa gharama nafuu sana ukilinganisha na mikoa mingine. Sisi Kigoma bei zetu na gharama zetu ziko chini daima, na huenda zitaendelea kuwa chini daima kwa sababu ya jinsi ambavyo tulivyojipambanua. Kwa tunawakaribisha wateja na wadau mbalimbali, na nirudie kutoa shukrani zangu za dhati kwa serikali inavyoendelea kutunga mkono, kutushika mkono na kutusaidia. Ni shukuru pia mke wangu Betha Sylvester Buganga kuwa pamoja nami kwa mawazo, kwa ushauri na kwa ushirikiano, na tunaenda vizuri. Lakini pia niwashukuru sana, nimshukuru meneja wangu Nyamiti Amefanya kazi nzuri Charles Nyamiti, mzee wangu huyu, tangu tulipokuwa na mwaka 2017 mpaka sasa, kazi ni nzuri, inafanyika vizuri. Nimshukuru Madam Margaret, huyu ni center coordinator wa kituo cha kulelea watoto wadogo pale Katubuka, anafanya vizuri kabisa. Eliudi mtaaluma, bado mtaaluma, na mwalimu mkuu Mr. Lazaro Laurent Kiguja pamoja na makamu wake huku, na walimu mbalimbali na walezi wa watoto, wapishi, madereva, walinzi, wa staff yote ya Cambridgeshire. Niseme tu asanteni sana, hongereni sana kwa kazi nzuri. Kwa nafasi hii ni wakaribishe nyote katika familia ya Cambridgeshire. Mungu awabariki sana. Asanteni kwa kunisikiliza.